Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes I, greeting, greetings. Karibu sana kupitia Caribbean Experience. Hii ni time ya Caribbean Report na shangwe za Caribbean Report zinaanza na taarifa kuhusiana na mwanadada kutokea Trinidad, anafahamika kama Onika Tanya Maraj, wengi wanamfahamu zaidi kama Nicki Minaj. Wiki hii ameweka bayana kuhusiana na kolabo mpya ambayo inakuja, Little Miss Remix, ambapo amesema kuwa atamshirikisha mkali ambaye anatokea Caribbean anaitwa Ninja Man. Ninja Man mwenyewe amemshukuru Nicki Minaj kwa sapoti ya harakati zake ambazo pia zinagusa muziki wa reggae pamoja na dancehall. Na tunaye Nicki Minaj kupitia Caribbean Report hapa anabainisha zaidi.
And shout out to Ninja Man. That's why I shouted out Ninja Man, because I love Ninja Man. A lot of these artists, to me, they don't get their just due, and they've paved the way or inspired some of your favorite artists, you know?
Yes I. Ripoti kutokea katika vyanzo vya kuaminika zinasema kuwa sio Ninja Man tu ambaye atapata kolabu kutokea kwa mwanadada Nicki Minaj. Wako wasanii wengi pia wa reggae na dancehall ambao Nicki Minaj inasemekana kwamba atawashirikisha katika project zake mpya, akiwemo Skeng ambaye tayari ameshirikishwa, lakini Spice, Destra pamoja na wengineo wengi pia. Wa Jamaica wanasemaje kuhusiana na hii love au upendo wa Nicki Minaj kwenye reggae na dancehall? Hapa wanaeleza zaidi.
And big up Nicki Minaj because she a give props to the culture. You know, a lot of these international singers who sell platinum, win them Grammy, now for them, a dancehall and the reggae music inspire them, you know. Some might not talk, but right here, Nicki Minaj, you know, she just a give props, so big her up.
Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes I, ni Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi ni Eugene Peter, Instagram, Facebook na Twitter natumia Eugene_TZ. Na baada ya story, acha nikupatie burudani kidogo tu kutokea kwa mwanadada ambaye wengi wamekuwa wakimfahamu kama Shen. Ameachia project yake mpya ambayo inaitwa Rules Book. Ni moja kati ya wasanii wachache wa kike wenye uandishi na idea za kipekee kabisa. Yaman, Rules Book kutokea kwa Shen.
Should I take a page out the rule book? 'Cause it look like it really got you hooked. Should I take a page out the rule book?
Yes, hii ni moja kati ya nyimbo ambazo inazungumzia kuhusiana na kuempower mwanamke, na kikubwa ni kwamba Sheng amewafunza pia wanawake kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kuishi bila kuchezewa na mambo mengineyo kama hayo. Great message, good talent. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na ana collab pia na Demarco ambayo imetoka hivi karibuni. Itafute, inapatikana mtandaoni na una uwezo pia kumcheki kupitia mitandao yake ya kijamii. Kupitia Instagram anatumia I am Sken, na ni moja kati ya wadada ambao naweza nikasema ya kwamba yes, wana deserve pia kupewa credit kupitia reggae pamoja na dancehall. Let's get some peace, brother.
And write you a check. I wonder you, my girl, you're just a tool. One way muse and then pass to the crew. Could never
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Ndiyo, tupo kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience kupitia Mega FM, na kutokana na kifo cha msanii wa Marekani PNB Rock na rekodi za nyuma ambazo zimepita kuhusiana na Pop Smoke, Triple X Tentacion na wengine wengi ambao waliuawa kwa kupigwa risasi kama vile Nipsey Hussle na kadhalika, kumeibua watu wengi pia kujiuliza kuhusiana na kauli ya Black Lives Matter ambayo imekuwa ikitumika kuwatetea watu weusi dhidi ya ubaguzi wa rangi. Na kuna watu ambao wanaona kuwa Black Lives Matter haina nguvu, na hii ni kutokana na kwamba watu weusi tumeanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Rejea kwenye kesi ambazo nimezitaja hapo juu kuhusiana na Nipsey Hussle, Triple X, kuhusiana na PNB Rock. Nafikiri baada ya kifo cha PNB Rock ndipo watu wengi walianza kuzungumza kusema ya kwamba tunahubiri kuhusiana na Black Lives Matter, lakini watu weusi tunauana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu suspect katika hizi kesi zote ni watu weusi. Umeona bana. Kwa hiyo hii imewafanya watu pia kutokuwa na imani na kusema ya kwamba huenda mchawi akawa ni sisi kwa sisi. Ndio maana sasa imefanya kwamba watu waendelee kuzungumza pia kuhusiana na kile ambacho rapa kutokea nchini Marekani Kanye West amekifanya kuvaa t-shirt ya White Lives Matter, na ni moja kati ya trend ambayo ina trend kweli kweli Marekani pamoja na sehemu mbalimbali za dunia. Sasa sipo huko Marekani, nimekupeleka tu ili uelewe ya kwamba ni kitu gani ambacho nakizungumzia. Sasa nataka tuende kwenye reggae pamoja na dancehall. Mjukuu wa Bob Marley ameonyesha kumuunga mkono rapa wa Kimarekani Omari West aka Kanye West kwa kuvalia t-shirt ya White Lives Matter, kitu ambacho kimewaudhi wa Jamaika wengi ikiwemo Foota Hype ambaye pia aliandika kupitia mtandao wake wa kijamii, lakini wengi inaonekana kwamba hawajafurahishwa kwa kitendo hichi cha mjukuu wa Bob Marley kusapoti harakati za Kanye West ambaye tunajua yeye pia amekuwa ni side ya watu weupe kwa sababu alikuwa anamsapoti pia Trump na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo hii imekuwa ni gumzo kweli kweli Jamaika, na Wajamaika wengi wanaozungumza kuhusiana na huyu mjukuu wa Bob Marley na kitu alichokifanya, wakisema kwamba sio sawa kuvaa t-shirt ya White Lives Matter ambayo pia ilianzishwa kuvaliwa na huyu rapa wa Kimarekani ambaye anaitwa Kanye West.
The granddaughter of Bob Marley caught some attention over social media after wearing the White Lives Matter shirt. Now it's like some people, them upset with this, we see a heavy backlash over Twitter. It's like some people mentioning her famous parents and her grandfather and what they stood for.
Yes, gumzo jingine kutokea Jamaica ni kuhusiana na mfalme wa reggae na dancehall. Kwa sasa Afrika tunaweza tukasema ya kwamba ni star kutokea Ghana, namzungumzia Stonebwoy. Stonebwoy ni moja kati ya vijana ambao wanafanya reggae na dancehall katika level za kimataifa Afrika. Mimi naweza nikasema ya kwamba bado hamna wa kumchallenge Stonebwoy, ijapokuwa wapo wakina Shatta Wale na wengine wengi ambao wanafanya reggae na dancehall katika mafanikio katika kizazi hiki. Sasa star huyu kutokea Ghana, anamzungumzia Stonebwoy, amekichafua mtandaoni wiki hii baada ya kuwananga wa Jamaica na Caribbean kiujumla, akiwaambia kwamba reggae na dancehall si ya kwao, ni ya Afrika. Je, wewe unasemaje kuhusiana na kauli ya Stonebwoy ya kwamba reggae na dancehall si ya Jamaica wala Caribbean, hii ni ya Afrika? Sasa kauli ya Stonebwoy imewafanya Wajamaika wengi pia wamletee kwere ya kutosha kweli kweli, wakisema ya kwamba haiwezekani kabisa. Lakini imekuwa tofauti kwa msanii Sean Paul ambaye amemtetea Stonebwoy akisema ya kwamba ni kweli kuwa reggae na dancehall inatumia baadhi ya vionjo na sauti ambazo credit yake inatokea Afrika.
Right here, Sean Paul went to tell Stonebwoy that he was not wrong in making the comments because reggae uses African drums in its beats and African sounds is what we use to build our music. So it's like Sean Paul I put out that statement after seeing some people disagree with Stonebwoy.
Ni Caribbean Report.
Maoni yako ni ya muhimu pia. Caribbean Experience inaendelea. Yes Rasta, credit kwa Reggae Media TV na yako mengi pia ambayo yataendelea hapa hapa kupitia Caribbean Report.
Ni Caribbean Report.